Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV popote pale ulipo, bado tunaendelea na Mlimani Leo asubuhi na huu ni wasaa wa JAHARA. Awali ulikuwa na Priscilla Audiax ambaye alikupitisha kwenye kurasa anuai za magazeti ambayo yalikuwa yametufikia studio siku hii ya leo, na sasa tunaendelea na JAHARA. Mada mezani kwetu siku hii ya leo ni vijana na changamoto wanazokutana nazo na jinsi ya kukabiliana nazo. Mgeni wetu anaitwa Fidelis Philemon, yeye ni mwalimu na pia ni mwana saikolojia ambaye tutakuwa naye hapa katika kudadavua haya ambayo tumeyafumbata asubuhi hii ya leo. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu. Karibu Fidelis Philemon, habari za asubuhi.
Naam, nzuri sana.
Karibu Mlimani TV.
Nakushukuruni sana.
Ndio. Mtazamaji anakutazama sasa hivi na pia pengine mshawahi kukutana naye maeneo mbalimbali akawa hajui kama huyu ni Fidelis Philemon, ni mwalimu pia ni mwana saikolojia. Unaweza karibu kwa ajili ya utambulisho wako mfupi.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Ni wazi ninaitwa Mwalimu Fidel Philemon Kahimba. Mwalimu lazima awe mwanasaikolojia. Hawezi ukawa mwalimu bila kuwa mwanasaikolojia. Mwalimu lazima awe na knowledge tano, maarifa yale matano. Awe na content knowledge, maudhui ya somo analofundisha, awe na saikolojia. Saikolojia hasa ndiyo inamwezesha kuweza kupata nyenzo ya kuyafikisha yale maudhui kwa mlengwa. Lakini pia awe mjuzi wa mitaala, aweze ajue mitaala na kutafsiri mitaala, lakini lazima awe ana study au study za kiuongozi. Mwalimu ni kiongozi, ndio maana zamani sana maeneo mengi walichomeka walimu kwa sababu mwalimu katika programu yake ya ualimu lazima asome uongozi na utawala, basi na falsafa. Iko kitu tunaita misingi ya elimu naisoma katika falsafa ya elimu. Basi ndio hivyo, mimi ni mwalimu na kushukuru sana.
Ndio. Tukichipuka kidogo hapo hapo kwenye ualimu, kuna hawa watu ambao wanajiita yeye ni mwalimu, ni nabii pia. Na mwalimu tunaweza tukamweka hapo kwenye unabii.
Mwalimu sio nabii. Mwalimu sio nabii kwa maana ya kutafsiri masuala ya kiroho, lakini katika nafasi yake mwalimu. Sasa kwenye walimu kuna changamoto kwa nyakati hizi ambako walimu wengi, samahani kwa hili, walimu wengi si walimu katika uhalisia. Kuna walimu kama kazi kwa namna ya wito, lakini sasa kuna wale ambao wanaingia walimu kwa sababu wamelazimishwa na sababu mbalimbali. Sasa huyu mwalimu aliyeingia kama wito ana nguvu ya kutoka ndani. Kazi ya walimu ni kweli hawezi kuitofautisha, hawezi kuitenga na masuala ya kiroho kwa nafasi kubwa. Sasa ndio maana mwalimu anaweza kafika mahali akatabiri matokeo ya vijana wake anaowafundisha. Mwalimu kabisa anajua kwamba huku tunakokwenda kuna kitu fulani kitatokea. Na wakati mwingine mwalimu anaweza katabiri hata baadhi ya mazingira ya mtihani kwamba huenda mwaka huu mtihani wa wanafunzi wangu utakuwa hivi na hivi. Kwa labda umchukulie mwalimu sasa ni nabii kwa namna hiyo.
Asante sana kwa wanafunzi wa vyuo vikuu wanaelekea mitihani yao ya UE.
Ndio.
Nadhani leo tungekuwa na hilo jambo ingekuwa vizuri sana. Sasa tuingie kwenye mada yetu hasa ambayo inaangalia changamoto hizo ambazo zinawakabili vijana na namna ambazo wanaweza wakakabiliana nazo. Kwako binafsi, kwa sasa hivi nchi yetu ya Tanzania kumekuwa kuna masuala ya Panya Road, lakini kumekuwa na masuala mbalimbali, wizi, mabodaboda mitaani huko, kuna matukio mbalimbali ambayo mengi yanahusishwa na vijana. Na katika takwimu mbalimbali ambazo zinachukuliwa na jeshi letu la usalama Tanzania, wengi ambao wamekuwa wakitokea humo ni vijana, sio wazee wala na nini, ni asilimia kubwa ni vijana.
Ndio.
Kwako binafsi wewe, swala hilo kama mwanasaikolojia kivyenu vyenu hapo mnalielezeaje?
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Ni sasa ni kwa nini ni vijana? Inakuwa ni vijana kwa sababu kwenye umri wa ujana ndipo binadamu anapotaka kuchukua mkondo wake wa maisha. Anajinasibu kuchukua mkondo fulani wa maisha. Sasa katika kutafuta mkondo wa maisha anaweza akajikuta mkondo anaochukua ama sio sahihi au misingi, kwa sababu unapotaka kuchukua mkondo lazima uwe umeandaa misingi. Na ndiyo maana vijana umri kabla ya kufika ujanani, kijana mtoto lazima aende shuleni. Akiwa shuleni anatengeneza misingi itakayomwezesha kutengeneza, kuamua mchepuo wake wa maisha, mkondo wake wa maisha uwe vipi.
Sasa wale vijana ambao wanajikuta wakati wa kutengeneza misingi, maandiko matakatifu yanasema misingi ikiharibika hakuna tena chochote kinachoweza kufanyika vizuri. Kwa hiyo kwenye misingi kumeharibika, kijana lazima aangukie kubaya. Ndio maana utaona kijana, sehemu kubwa ya vijana ambao hawakutumia fursa vizuri wakiwa shuleni wameangukia kwenye madawa ya kulevya. Hili ni tatizo kubwa. Ukiangalia watoto hao tuliowaita panyarodi ni watoto kimsingi ule ni umri wa kuwa shuleni, lakini zile ni dropouts za shule. Wamejikuta hawazingatii ile channel ya shule ya kutengeneza misingi. Matokeo yake huko ndiko walikoangukia, na hicho ni kilio sasa kwa taifa.
Turudi hapo ambapo umejaribu kuelezea kwenye misingi ambayo inamwandaa huyu mtu, pengine ukaingia ndani zaidi. Misingi ni gani? Kwa sababu misingi imekuwa ikiongelewa sana, kila mtu anasema misingi, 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 misingi. Kisaikolojia zaidi tukiingia ndani, na umetuambia ni mwalimu ambaye pengine unawalea hawa vijana, ni nini hasa ambayo tunalenga zaidi?
Nakushukuru. Sisi katika saikolojia tunasema unaweza ukaamua kumtengeneza kijana au mtoto kuwa wewe unachotaka. Sasa hiyo ndio sumu kubwa alionayo walimu. Unaweza ukaamua ni mtenge na mahali kuna kitu hakikwenda sawa. Hakikwenda sawa kwa wazee, wakapitiwa na fikiri kwenye misingi sasa ya malezi na kusimamia jamii. Sasa haya yakaja kutokea kwa sababu kila binadamu anatokea kwenye jamii. Unaona? Kwa hiyo madhira haya yanayowakuta watoto baadaye vijana ni misingi ni kwenye familia, misingi ni huko shuleni wanakolelewa.
Sasa kijana anapitia pale kwa mzazi ambaye yeye hana tabia hizo ambazo yeye mwenyewe anayo, sawa, lakini atajaribu labda kujiingiza katika njia mbalimbali ambazo zimwezeshe yeye mwenyewe katika kukabiliana na swala zima la maisha kwenye jamii yetu, kwa sababu tunamwangalia huyu na changamoto anazokutana nazo kipindi ambacho anajitafuta, anapambana, anapambania maisha yake.
Ndiyo.
Kwa nini tuseme kwamba sasa kijana huyu ni kijana ambaye anakosea katika hili? Kwa nini tumwangalie yeye kijana ambaye moja kwa moja misingi yake aliyopitia amepitia kwa huyu ambaye yuko sawa? Kisaikolojia sasa tuliangalie hili, yani inakuwaje saikolojia ya yule kijana inakengeuka kuingia kwenye upande mwingine ambao sio maadili yale ya Kitanzania?
Nakushukuru mtangazaji. Binadamu ni kiumbe ambaye ni it's complicated creature. Ni kiumbe ambaye yuko very complicated. Kwa hiyo makuzi yake yana utaratibu, makuzi yake yana kanuni, makuzi yake yanahitaji kupelekwa katika namna ambayo ni ya umakini wa hali ya juu. Sasa hawa vijana ambao wamekengeuka, mimi kwa kweli ninakosa nguvu ya kuwalaumu moja kwa moja, kwa sababu wao wamejikuta hivyo, wamejikuta mifumo inawapeleka huko. Chukulia kwa mfano mtoto ambaye amejiingiza kwenye madawa ya kulevya. Huyu kijana aliyejiingiza kwenye madawa ya kulevya, kwa vyovyote mazingira, kisaikolojia tunasema kuna hii tunaita classical conditioning psychology. Ni mazingira ambayo na saikolojia inakubali kwamba binadamu anaathiriwa na mazingira alionayo. Si binadamu tu, kiumbe yeyote akiwemo binadamu anaathiriwa na mazingira anayojikuta. Kwa hiyo kijana ambaye wakati wa makuzi yake familia haikumwekea utaratibu wa maisha, na hapo ndipo kuna changamoto kubwa, utaratibu wa maisha. Familia, mtoto ataingia anavyojisikia, mtoto atafanya anavyojisikia, malezi laini, malezi laini sana. Hiki kitu kinatafuna taifa. Malezi laini, watoto wanalelewa kama mayai, watoto wanachukuliwa kama uyoga. Unajua uyoga ukiugusa vibaya unaweza kumongonyoka, eh? Sasa malezi laini yamekuwa ni shida. Mtoto akikosea hakemewi, mtoto akikosea haadhibiwi, harekebishwi. Amekuwa ni yai fulani ambalo kwa kweli mwisho wa siku matokeo yake ni hayo. Kwa hiyo mifumo ya kumlea hakutengenezewa mifumo. Kwa hiyo mazingira yakamvuta, yakamuamuria nini awe.
Tuweke nukta hapo, turudi mashuleni huku, turudi kwenye taasisi mbalimbali za vyuo vikuu, turudi pia kwenye Kuanzia sekondari na kadhalika. Wanafunzi wale ambao wanasoma katika shule ambazo ni mabwenini huko, mzazi hahusiki pale, muda mwingi anakuwa shule, akirudi nyumbani mambo ambayo yanakuwa kichwani mwake ni shule, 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 lakini bado tabia zao zinakuwa tofauti na ile ambayo tunasema tabia njema. Athari hizo zinatokana na nini sasa?
Nakushukuru sana mtangazaji, hapo umegusa sehemu nzuri. Na mwalimu kimsingi anaongozwa na dhamira safi ya ndani kuhakikisha kwamba kile alichoelekezwa akimpati, akifikishe kwa huyu mtoto na kijana inafikiwa. Ndio maana tuna curriculum. Curriculum ni kitu kimetengenezwa, maarifa yaliyotengenezwa kwa mipaka yake na viwango vyake ili vifikishwe kwa yule mtoto au kijana kama vilivyo. Kwa hivyo tuna malezi humo yamesemwa, malezi ya namna gani yatolewe kwa vijana. Masomo gani kwa maana ya maudhui gani ya masomo yatolewe. Wanasema maadili gani yafikishwe. Sasa changamoto kubwa ni kwamba ukikuta kule shuleni kuna walimu ambao waliingia kwenye walimu. Sijui kama hili, sijui kwa nini hili hatulioni vizuri, kwamba kwenye kuandaa walimu kule, jamani, mimi niko kwenye harakati ya kutaka kuishauri serikali kwamba tunapo kwenye vyuo
Turudi hapo kwenye wanafunzi wenyewe. Mimi naona turudi pale.
ndio nakupeleka huko sasa. Nakupeleka huko kwamba umeniuliza kwa nini wanajikuta walikuwa bwenini lakini wanatoka na tabia mbaya.
Yaani wako na wenzao pale pale, lakini kuna makundi mawili ambayo yanatoka.
Na walezi wao ni walimu
Kuna kundi lingine ambalo linatoka la ambao wako sawa, lakini kuna lile lingine ambalo linatoka, tukilileta kwenye haiba ya kisasa, haiba ya maadili ya Kitanzania, zinakuwa ni changamoto ambazo wanakabiliana nazo.
Ndio.
Ndio hapo sasa, ni nini hasa kinachosukuma?
Kuna kitu tunaita hidden curriculum. Hidden curriculum, nimesema curriculum ni andiko au ni kitu kimetengenezwa kikihusisha hayo yote, maadili, masomo na nini. Sasa kuna vitu vinafanyika kisirisiri. Hidden curriculum ni vitu vinaendelea, ni kama kusema ni trainings zinazoendelea kisirisiri, lakini matokeo yake mnakuja kuyaona. Ni kama hivi ambavyo tumejikuta, unaona ukiangalia watoto wadogo wako sexually motivated. Sasa kuja kuchunguza, kumbe juzi unasikia Mheshimiwa Waziri, wizara ikagundua kuna vitabu vyenye maudhui potofu kisaikolojia. Vile vitabu akisoma yale maudhui yanachokoza hisia zake za kingono, halafu anajikuta tabia yake inaelekezwa huko. Kwa hiyo kuna vitu hivyo tunaita hidden curriculum, vina athari kubwa sana. Kwa hiyo watoto wengi kule bwenini unaweza kujikuta wana mambo hayo. Shule inapambana kuzuia simu, lakini watoto wameficha simu wanazo, na usiku wanaangalia pornography na vitu kama hivyo, kwa vyovyote wataelekea huko. Sasa lakini kuna wale ambao pengine wametokea kwenye misingi ya kifamilia ambayo imesisitizwa na wamewekewa utaratibu mgumu kwamba mtoto wa familia hii lazima uishi katika utaratibu huu. Wale ni mara chache sana kukengeuka, mara chache. Sisemi kwamba hawezi kukengeuka, wanakengeuka. Lakini kuna nafasi ya mwalimu, hiyo ndio nilikuwa naisema. Kuna mazingira ambayo unakuta mwalimu naye amekuwa sababu ya kukengeusha watoto. Hapa ndipo niliposema tunapo train walimu lazima tuwe makini. Nafikiri hapa lazima nitaishauri serikali. Ninaandaa utaratibu mzuri, nitapeleka proposal serikalini kwamba si kila mtu anaweza kuwa mwalimu. Kuna ukisikia oh, mwalimu sijui amemfanyaje mtoto, sijui amemnajisi, sijui amemlawiti au hakuna mwalimu wa namna hiyo. Ukienda kuchunguza ndani utakuta labda kama ni shule ambazo ni watu binafsi, mara nyingi wametumia watu ambao si walimu. Nimesema mwalimu lazima awe na knowledge tano. Sasa ukikuta engineer yuko shuleni anafundisha, yule engineer ana kitu kimoja tu kinaitwa content knowledge. Hajui saikolojia, hajui kutafsiri mtaala, hajui maadili, hajaelekezwa maadili, kwa hiyo kinachofanyika hapo ni uharibifu. Kwa hiyo hayo mambo kuyaangalia ni uwanja mpana. Lakini mwalimu ni mtu ambaye hawezi kutengwa katika lawama hizi za mtoto kuharibika.
Asante sana mtazamaji wa Mlimani TV popote pale ulipo, hii ni JAHARA. Huu ni wasaa mahususi kabisa ambao tunaangalia changamoto ambazo zinawakabili vijana na namna ya kukabiliana nazo.
Mgeni wetu anaitwa Fidelis Philemon, huyu ni mwalimu lakini pia ni mwana saikolojia. Hapa tulikuwa tunaangalia changamoto anuwai ambazo vijana wanakabiliana nazo katika maeneo tofauti tofauti. Tumeangalia kwenye jamii, tukarudi kabisa tukaingia ndani kabisa kwenye jamii ambapo ni mashuleni. Jina langu ni Victor Ford. Sasa hivi tunaenda kuangalia changamoto hizo ambazo wanakutana nazo na namna ya kukabiliana nazo. Mr. Fidel Philemon, tumeona sasa haya yote. Tumemwona mwalimu ni nani, tukaona changamoto hizo ambazo wanakutana nazo, pengine labda kama kuna hizo zingine bado hatujazimaliza tutafika huko. Kwa hizi ambazo tumezitaja hapa ni nini na ni kwa jinsi gani tunaweza tukakabiliana nazo sasa?
Asante sana. Asante sana, swali hili ni zuri na linachokoza fikra. Linachokoza fikra. Namna ziko namna nyingi, lakini namna pekee na madhubuti ambayo inakuwa ni msingi kwamba lazima tuanzie hapo, lazima tujikusanye kama jamii. Kama jamii tujikusanye, tukubaliane kwamba katika jamii yetu, maana yake katika taifa letu kwa upana wake, ni nini tukione ni maadili mazuri na ni nini tukichukulie kwamba ni upotofu wa maadili. Sasa ni nini tufanye ili kurekebisha hayo? Utakwenda utakavyoweza kwenda, utafika mahali utagusa mifumo ya elimu. Hakuna namna unaweza kukwepa hiyo mfumo wa elimu. Sasa tunaposema mfumo wa elimu, ndio pale niliporudi nikasema lazima tuangalie namna tunavyo train watu wanaokwenda kuwa walimu ambao tunawakabidhi mamlaka na jukumu la kuumba. Mwalimu ni muumbaji. Samahani, hili lijulikane. Mwalimu ni muumbaji kwa maana ni mfinyanzi.
Kivipi? Kivipi?
Mwalimu anashughulika na software ya mwanadamu. Software ya mwanadamu, mtu anayeshughulika naye ni mwalimu. Daktari anashughulika na hardware. Hardware, mtu ameumia, amevunjika, amefanyaje na hivi hivi na nini. Basi mwalimu na mwanasaikolojia hawa watu hawatenganishwi. Wanashughulika na software ya mwanadamu. Sasa software ndiyo inatengeneza mitazamo, fikra na namna ya kuamua, how to value things, namna ya kuinteract na watu, vitu gani mtu anaweza kuona ni tunu au si tunu, namna ya kujiheshimu na kufanya nini. Hii ni software. Na ule ndio utu, yule ndio mtu, yule mtu wa ndani ndiye mtu. Kwa hiki tunachokiona nje ni matokeo. Philosophy pia inakubaliana na hiyo kwamba the outside part of human being is the reflection of inside human being. Unaona?
Mtazamaji hapa anakuambia kwamba ule muonekano wa nje wa mwanadamu yoyote yule ambaye unamuona ni jazanda ya kile ambacho kipo ndani yake. Karibu Mr. Fidel, tunaweza tukaendelea hapa.
Nakushukuru sana. Kwa hiyo mwalimu kama mtu aliyepewa kutengeneza software ya mwanadamu, lazima tuwe na uhakika kwamba huyu mtu tunayemkabidhi jukumu hili tuna uhakika atatutolea product ambayo ni sahihi. Kwa sababu jamii ni soko, tuseme ni soko. Halafu shule ni kiwanda tunakiagiza. Sasa walimu wale ni kama wafanyakazi wa kiwanda, mtutengenezee product zenye ubora huu. Utasikia, oh, sasa hivi vyuo vikuu, nye watu wa vyuo vikuu, oh, sasa hivi wanafunzi wa chuo kikuu ukitoka na graduate na degree ni kama vile ni standard 7. Kuna watu wanabeza beza sana elimu kiasi hicho. Oh, sijui imekuwaje. Mimi siwezi kusema wako sahihi, lakini wakati mwingine nashindwa kusema hawako sahihi kwa sababu huenda kweli reflection ya kiwango cha elimu tulichonacho hakiendani na takwa la kijamii. Nilikuwa nazungumza na dokta mmoja wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, tukazungumza sana kuhusu jambo hili. Alikubaliana na mimi kwa 100% na alikuwa anaenda kufanya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sasa wanapita kwenye halmashauri zote, wanazungumza na waajiri kwa maana ya wakurugenzi, vipi vijana tunaowaleta wanakidhi haja ya soko? Aliniambia changamoto, na mimi nikamwambia sasa kama chuo kikuu ni sehemu nzuri, ni sehemu nzuri ya kuanzia. Sasa tualike mijadala ya wazi inayoweza kutusaidia kutengeneza mechanism. Tuchunguze teachers training colleges na universities vizuri, tuamue ni vitu gani tunataka mwalimu sifa gani aonayo ili atutengenezee product ambayo inatufaa katika jamii, software ya mwanadamu ambayo ukienda kuangalia kwa mfano vijana ambao ni hawafanyi kazi, hawana ile morali ya kufanya kazi, wamekuwa inculcated from school.
Shuleni hakuna mahali mtoto amepewa mazingira ya kufanya kazi, labda kazi za mikono na kufanya. Sasa hivi ni shule, darasani kitabu 24 hours, na wakati mwingine hata hizo kazi za nyewe za darasani hazifanyi. Mtoto unategemea atakapotoka hapa kwenye jamii atakwenda kuishi maisha gani ya kazi. Kwa hiyo huyu mtu ni mzembe from the beginning, na akiwa mzembe si productive kwenye jamii.
Mtazamaji, muda ni ukuta, lakini bado tuna matamu ambayo yanaendelea hapa kumwagika kutoka kwenye kinywa cha Fidel Philemon. Sasa tunaelekea tamati, pengine wito wako ni nini kwa dakika chache hizi, wito kwa watazamaji wote ambao wanakutazama kupitia Mlimani TV siku ya leo?
Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Wito wangu kama jamii tujikusanye, tuangalie wapi tunapotoka. Na hivi ni vile tu hatujasema, nilitaka tu nitoe angalizo. Mimi ni mwalimu. Jinsi ya kiume sasa hivi, jinsi ya kiume kwa maana ya jinsia ya kiume iko kwenye hatari kubwa sana ya kupotea. Nikisema kupotea haimaanishi kupotea kwenye uso wa dunia, lakini kupotea katika uwezo wake wa asili. Na hivyo sasa nguvu kazi ya taifa, siku nyingine labda utanialika tuzungumze swala hili la nguvu kazi itapotea very soon, kwa sababu kuna jinsia moja ya kiume inapotea kwa kasi. Ukiangalia takwimu za sensa za mwaka 2022, kati ya milioni 61,741,120 Watanzania wote, wanaume milioni 30 na kadhalika. Lakini kwenye hawa milioni 30 na 53 na 130 wanaume, humo ndani kuna mateja, humo ndani kuna vibaka, kuna majambazi ambao soon wanapigwa risasi, kuna watu ambao wanatamani kuwa wanawake, wachukue majukumu ya wanawake, waolewe na vitu kama hivi. Kwa hiyo tuna namna hiyo, hii species ina perish kwa kasi ya ajabu. Sasa kama jamii hilo pia tuliangazie na tulitafutie mwarobaini wa kutosha. Pengine tuangalie hii njia na harakati za kutafuta usawa wa kijinsia imekuwa kisaikolojia imesababisha sana, imechangia kiasi fulani kuidhoofisha sana hii jinsia ya kiume. Mimi ni muumini sana wa masuala ya kisaikolojia, na unajua mimi nimekuwa mwenyekiti wa mtandao wa jinsia wanafunzi pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi ni muumini wa masuala ya ujinsia na haki za kijinsia, lakini na tutafakari vizuri namna tunavyoendesha harakati zetu
Asante sana mtazamaji, hapo ndipo tunapofika tamati mwa Mlimani Asubuhi, kipengele cha JAHARA, ambayo ndio tamati ya Mlimani Asubuhi kwa siku hii ya leo, ambapo tulikuwa tuna mada hapa kwenye JAHARA ya changamoto zinazokabili vijana na namna ya kukabiliana nazo. Tumeangalia sana jinsia hii ya kiume, ambapo tumepitia mambo anuai, tukamwangalia mwalimu ni nani na sifa zake tano zile ambazo ni tumeambiwa kuna content, saikolojia, ujuzi wa mitaala, uongozi, falsafa, lakini na uumbaji pia tumedokezwa hapo kwamba mwalimu ana sifa hiyo.
na methodolojia.
Lakini katika kutatua tukaangalia jamii inabidi ikutane kwa pamoja kujipima namna hivi vizazi vinavyokuzwa kila siku wanakizi yale maadili yetu ya Kitanzania au la. Lakini tukaangalia mfumo wa elimu na kumaliza na harakati za usawa kijinsia zinavyoathiri mfumo mzima wa utendaji kazi na harakati za jamii, za ukuaji wa jamii kwa kila siku, vile ambapo inaenda kuwasili jinsia hii ya kiume. Jina langu mimi ni Victor Ford Mwakabungu, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Mlimani leo asubuhi. Mlimani TV, elimu kwanza.